Tumalizie kukupekulia kurasa kwa kili. Mjumbe wa serikali ya mtaa na mwenyekiti wa kitongoji cha Ali Hassan Mwinyi jijini Dar es Salaam ameeleza namna wananchi wake walivyoathirika na ugonjwa wa dengue kutokana na mazingira yao kuwa machafu na yenye kusababisha kuwepo kwa mazalia ya mbu wanaosababisha ugonjwa huo. Amesema mara baada ya idadi ya wagonjwa hao kuwa kubwa, kwa sasa wamelazimika kupita nyumba kwa nyumba kuendesha zoezi la usafi wa mazingira ambalo limesaidia kutopatikana tena kwa mgonjwa mpya wa dengue.
Ijumaa ya wiki hii ilikuwa ina wagonjwa watatu, lakini mwanzo tulikuwepo tuna wagonjwa 37 ambaye hao waliokuja kupata ripoti kutoka katika hospitali ya kata ya Mikocheni. Na inaweza idadi ikawa kubwa kwa sababu wengine waliweza kwenda kutibiwa hospitali binafsi, kila mtu na uwezo wake, lakini wale waliotibiwa katika kata ya hospitali ya Mikocheni katika mtaa wangu nilikuwa na wagonjwa 37. Kwa sasa hivi hali kidogo imekuwa nzuri baada ya serikali ya mtaa kuambia wananchi tatizo likoje na nini namna ya kukabiliana nalo. Kwa hiyo tulijitahidi kufanya usafi katika maeneo yale jirani na mifereji, kuwapa watu kusafisha, na kila mtu aliyekuwepo na maua mengi, mavifuu, maplastiki, vitu ambavyo mbu wale walikuwa wanazaliana, wananchi waliitikia. Kwa hiyo sasa hivi ugonjwa umepungua kwa kiasi kikubwa.